Leo today I'm doing analysis ya 2027 presidential. Ninafanya analysis ya 2027 bila mapendeleo, straight vile niko straight. Kazi mtuende kazi. Deputy President sio mtu anaweza tafutia Ruto kura, anachukiwa na Wakenya Kenya mzima. Wakati aliongea maneno ya shares, yeye ni nimesema na mara mingi Rigathi Gachagua is a tribalist. Hakuna pahali ya mtu hata niko famous napenda na Wakenya kuliko Gachagua. Hakuna pahali ati ni Gachagua anaenda kutafutia rais kura. Hakuna. Momi. Sasa tuende kazi. Ninaanza na Mani Steve Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka ukimwangalia kwanza sana sana huku kwetu Kisii anakaa kama Kibaki. Sisi kutoka kitambo tulikuwa tunapenda Kibaki wakati wa Moi, tunampea 25% kutoka Nyanza. Alafu tukakuja tukapenda papa ya Mzee Jaramogi. Stephen Kalonzo Musyoka anapendwa Kisii. Saa hii Stephen Kalonzo Musyoka ako na wabunge ine Kisii. Mbunge wangu wa Bobasi ni wa Wiper. Women Rep ni Wiper. Na sehemu zingine huko Nyamira na huko. Wabunge ngapi? Ine. Stephen Kalonzo Musyoka aliingia politics 19 aliingia bunge 1985. Rigathi Gachagua amekuja kutafuta kiti cha Mathira 2017. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa vice president 2008. Gachagua amekuja amekuwa anaenda kulecture a professor in politics. Wote ni maprofesa na Rais Bill Samoei Ruto. Sasa ile kura itaenda hivi, niambie na niongee ukweli, ndio rais atafute namna ingine, mbinu ingine. 2027 hasara watu kukimbia kwa barabara, kupeana pesa kwa barabara itakuwa hakuna hasara. Maneno ya hasara imeisha, tawe kwisha unge hasara teyo momi. Maneno ya hasara imeisha, imekufa. Rais akuje na mbinu ingine ya kutafuta kura, itakuwa ni ngumu. Nimekuwa hapa TikTok nikiongea na watu wa Kalenjin, wasomi wameniambia, najua unapenda Ruto huyo, sisi hatumtambui. Kwa nini? Na serikali ni yenu vile mnasema, Wakalenjin wanasema serikali ni yetu. Hapana. Since 2018 maendeleo ilienda Luo Nyanza, sisi hatuna barabara Nandi. Hao watu walinitusi kabisa mpaka nikatoka. Mambo iko baya kwa home ground ya president mwenyewe, South Rift, Bomet, Kericho na uenda huko ndani Nandi, hata Uasin Gishu ni ngumu sana. President ameruhusu ground mbaya zaidi kwao nyumbani. Kwa upande wa masemeji, hata kama Rigathi Gachagua yuko, mimi nimeoa kutoka Mukurweini, ninajua ground vile iko, haiko mzuri kwa rais saa hii, iko mbaya, ground iko chafu, na nilisema Kisii kwetu, sababu rais alitunyima PS, hatuna PS. Niliona ameenda huko juzi, ndio watu wanasema yeye tangu umetupea Solicitor General, Solicitor General ilikuweko, umetupea Machogu, tulikuwa na nini? Hawasemi watu walichaguliwa Kisii, hawaambii rais ukweli, wanajificha hapa. Usitanganywe Kisii, mtukufu rais, mimi nakwambia kama rafiki yako, hauna kura Kisii kabisa, hata hilo ulipata kuna kabisa momi. Ni ukweli, unless you ufanye something from now to 2027. Roho ya watu wengi ilikufa sana. So uchaguzi itaenda hivi 2027. Usinichukie na usiniambie nimetoka kwa Ruto. Mimi ni mtu ya Ruto, lakini nasema ukweli. 2027 Stephen Kalonzo Musyoka akichukua Matiang'i, na nilisema kama running mate yake, Kisii yote pio, hata yote yote Kisii watapigia Kalonzo Musyoka Machogu ticket. Rais hatapata kitu, nothing huko. Na mtu asimtaka hata ukienda mara 20 Kisii, mara 100, hao watu yetu saa hii hawakupendi. Haki ya Mungu, haki Nyasaye, nakwambia ukweli.
Sababu mimi nasemanga ukweli. So Kalonzo atafagia Kisii yote, Nyamira na Kisii. Nyamira ataenda Migori atafagia yote. Usitanganyike. Wajaluo watapigia Kalonzo Musyoka kura yote. Homa Bay, hata nimeona kina Kidero wanaenda wananunua watu wanawekea kofia ya UDA na manguo. Hakuna kura huko, usitanganywe. Hakuna. Homa Bay watapigia Kalonzo kura yote. Kisumu watapigia Kalonzo kura yote. Siaya yote. Kakamega, hata kama huyu kijana mumetoa NC amekuja kusimamia UDA Malala. Malala hakuna kura, hakuna UDA Western. Wacha niseme hivyo. Kwanza Kakamega hakuna kabisa kwenye Malala ametoka. Huko Kalonzo atafagia asubuhi yote. Na kwa kiamua na Waluhya ni wengi. Kura mingi sana. Vihiga ni Kalonzo atafagia yote, hakuna Ruto kura huko. Sinasema ukweli. Eh? Hata rais aende afanye nini? Hakuna kura. Tuseme ukweli, ground vile iko imenuka. Tukienda Busia ni hivyo. Busia ni kama Luoland. Ni Stephen Kalonzo Musyoka. Trans Nzoia ni hivyo. Bungoma ni kidogo lakini ni Mani, Steve Mani atafagia huko. Nairobi, Stephen Kalonzo Musyoka atashinda kura mingi Nairobi. Ukambani 98.9%. Hata chief campaign atakuwa ni huyu Mike Sonko, ni mobilizer na anapendwa Kenya mzima. Atatafutia Kalonzo kura, baba yao kura. Huyu Mutua ikifika 2027 ataunga na brother yake, ataungana mikono. Ukambani kura yote Kalonzo ataongeza na kura 200,000, milioni 2. Wakamba ni wengi. North Eastern kawaida ni Kalonzo Musyoka. Coast Steve Mani atafagia kura. Mimi nasema ukweli. Eh? Upande ya Kiambu, upande ya Kiyuni Kalonzo atapewa pira Raila. Wengi walikuwa wanachukia Raila, Raila hatakuwa kwa debe, watapigia Kalonzo, watajaribu Kalonzo. Wakenya wanataka kujaribu kitu ingine saa hii, muntu ingine. Tukienda na anasema ukweli kabisa. Kwa Wameru, Wameru wanakuanga Eastern Province, wanakuwa pamoja na Wakamba. Ni ile tu Wakikuyu wanasema watu wa Mount Kenya sababu ya kutafuta kura kwao. Wakikuyu wako Central, Wameru wako Eastern pamoja na Wakamba. Hii kiti inaenda nyumbani. Watapigia wengi Kalonzo sababu kiti inaenda nyumbani. Na mark my words. Na mimi nasema ukweli. Ninapenda Ruto sana, lakini Kalonzo atasweep. Ninasema vile inaonekana ground ni mbaya. Ground imekataa rais kabisa. Tuseme ukweli. I'm not against the president. Mimi napenda rais na nampenda kabisa. Hata yeye anajua Cosmo ananipenda, lakini namwambia ukweli. Tukienda vile ground iko hivi, Kalonzo Musyoka atashinda Ruto more than 1.5 million votes na atakuwa rais. Kwa rekodi ya Kalonzo Musyoka, yeye sio mwizi achaiba. Ile shamba alipewa Yayata ndio watu wanasema, lakini alipewa na Moi. Lakini kuiba sio, na Mkamba sio mwizi. Mkamba ni muoga kuiba. Mkiiba na Mkamba atakusema. Kwa hivyo yeye ni Mkristo kabisa halisi. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Ni kama Ruto ni Mkristo pia, rafiki yangu na nampenda Ruto sana. Lakini Kalonzo ni Mkristo. Kalonzo sio mwizi na aibi. Hiyo ndio tofauti iko kwa huyu Kalonzo. Wote ni wetu, wote ni mandugu. Kwa hivyo rais, vile nimesema record straight, ndio hivyo itakuwa. Lakini uchikaze kama unataka hii kiti. Kama unajikaza, ukitumia ukienda na hawa watu wakina Murkomen. Murkomen is not popular kama mimi. Mimi ni mtu napendwa na Wakenya. Niko popular hata kuliko huyu Rigathi. Rigathi wa Kikuyu niko nasema wewe ni hakuna kitu kama hiyo. Mount Kenya saa hii niko na masemeji. Hayuko. Hayuko, nakwambia ukweli. Hakuna rais hana watu wa kumtafutia kura 2027. Ni wale wamechukiwa. Watu wanawachukia kabisa. Hakuna kura. Kwa hivyo rais uko na kibarua ngumu. Eh? Economy ikuwe mzuri na utafute namna nyingine ya kutafuta kura. Hata rais mimi naona na anasema ukweli. Vitu ikienda mbaya hivi utakuwa one term president. Mimi ni rafiki yako na mimi sikufichi sababu mimi nasema ukweli. Eh? Mimi nasema ukweli. Mimi nitakupigia kura. Mimi nitakutafutia kura, ndio. Lakini haitatosha. Wakenya wamekasirika sana na wewe.
Kwa hii taxes, hii taxes ndiyo imekuua. Hii ushuru ungeongeza polepole, second term ndio umalizie na tax. Ungeleta mara one sati namna hii bu. Wakenya wanalia sana, wengine school fees ndio hiyo. Kila kitu maisha inakuwa ngumu. Maaskari yetu wanakatwa mshahara, mmoja alinionyesha pay slip yake. Wanakatwa taxes, wanalipwa 30,000, ukienda nyumbani ni 18,000. Walimu wanakatwa taxes wakienda nyumbani, watu wanalia sana. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa rais kurudi unless aibe. That's all I can say. Ninasema ukweli, mimi ni mzee. I'm over 50 years. Mimi nazungumza mind yangu na kulingana na vile iko. Rais atachukua hii kiti kama ataiba kura, lakini kwa wananchi kule ikihesabiwa vizuri, watu wamekataa rais. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Mimi sifichi na mimi nasemanga ukweli, lakini rais ako na nafasi ya kurekebisha. Kwa hivyo Matiang'i akipewa namba 2, Wakikuyu wanapenda Matiang'i kama pesa. Matiang'i sehemu zingine anapendwa kabisa. Matiang'i anapendwa. Akichukua namba 2, uchaguzi saa 4 asubuhi, uchaguzi imeisha. Ruto ameenda Sugoi, huyo Kalonzo amekuwa rais. Na msidharau mzee Papa Raila. Ni schemer, ana calculate, wanaona. Wanaona ni vile mimi nasema. Ndio mimi nasema rais, fanya something. You have to do something between now na 2027. Kurudisha watu wale wako ni ngumu sana. Wale wa Azimio wako wote na wamepata wale wako. Watu wengi wakisimama na UDA, wengi hawatarudi. Wengi hawatarudi na UDA. Hata kwa Mount Kenya saa hii wave haitakuwa ati UDA. Anybody anaweza simama na chama ingine, ni vile tu anapendwa atarudi. Lakini maneno ya UDA tusitanganyane hapa. Vitu sio mzuri kwa ground. Ndio hayo tu nimesema, Cosmo is kazi. Aye Cosmo. Mtarajiwa mbunge wa Embakasi asubuhi, Embakasi East 2027. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.